Maadhimisho ya tamasha la kufunga mwaka ambao tunasema 2017 2018. Kwa lengo kubwa ambalo mlikuwa mnaliona ni kuonesha kwamba kumbe watoto wetu tunapowafundisha elimu ya TEHAMA sahihi kwa kufuata silabasi za serikali, maana yake wanaweza kupata elimu nzuri na pia fani. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa la siku ya leo katika maonyesho makubwa ambayo mmeweza kuhudhuria nyinyi waandishi wa habari.
Labda pengine mafunzo mnayatolea wapi, kwenye kituo hiki tu au mnazunguka katika shule hizi za serikali?
Ya mwanzo tulikuwa tunawekeza katika shule za serikali, lakini sasa tumebadilisha utaratibu 2017 2018 tunawekeza kwenye vituo, yani tunachukua center, tunaweka mashine na kisha tunawachukua wale watoto kwa siku ya weekend, Jumamosi na Jumapili tu ndio huwa tunawapata kwa masaa mawili mawili. Kwa hiyo tunapokuwa tunawafundisha wale watoto kwa masaa mawili mawili kwa siku zile Jumamosi na Jumapili, inatusaidia zaidi kubageni na kutengeneza takwimu ya yale masiku matano ya shule. Kwa hiyo tunawafundishia kwenye vituo vyetu.
Labda mpaka hivi sasa kuelekea mwisho wa mwaka wa tamasha lenu, mmeshafanikisha kufundisha watoto wangapi?
Sasa hivi tuna watoto 120 washiriki kutoka shule za serikali kanda mbalimbali, maana yake nazungumzia ni mkoa mzima wa Dar es Salaam. Kuna watoto mpaka wanatoka Mbagala, kuna watoto wanatoka huko Kongowe wanakuja hapa. Kwa hiyo nina watoto kanda nzima ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo maana yake ni kwamba idadi ya watoto tulionao ni zaidi ya 120. Lakini washiriki ambao uliowaona kulingana na muda na kulingana na ratiba wameshiriki washiriki zaidi ya 40 na ambao wako pale wanaendelea.
Na
Labda unaona kwa nini ipo haja ya watoto wadogo kama hawa kujifunza masomo ya TEHAMA?
Uzuri kwamba TEHAMA ina makusudio mawili makubwa. Unaposema neno TEHAMA maana yake teknolojia, alafu kuna kitu kinaitwa habari, alafu kuna mawasiliano. Ile teknolojia kama teknolojia ni fani, kwa maana kwamba lazima mtu anapojiingia ndani ya teknolojia awe aweze kujifunza fani maalum. Kwa hiyo tunawafundisha matumizi ya ngamizi kwa maana ya kompyuta, ili wanapokuwa katika shughuli zao za kijamii baadaye wanapokuwa wanajiendeleza waweze kuitumia kompyuta kama mwalimu wao kwa kufuata silabasi za serikali.
changamoto kubwa kwenye kufundisha hao watoto mmekutana nayo wapi?
Ni vifaa tu. Changamoto kubwa tulionao ni vifaa, kwa maana kwamba unakuwa na changamoto kwa misingi ya vifaa, vitendea kazi. Kwa maana kwamba hii elimu ya TEHAMA inakwenda kwa vitendo zaidi, sio kwa maneno. Kwa maana kwamba unapomwambia mtoto kiteuzi awe anakiona, unapomwambia mtoto hii ni kibao cha vifungu aweze kukiona na pia aweze kukishika na kukitumia. Kwa hiyo ipo katika, na hatua kubwa ni kwamba tunafundisha hardware na software. Kwa hiyo ndio hali ambayo inasababisha watoto wengi umeona katika performance kubwa kama hizo.
Ni watoto umri gani?
Mimi
Umri ni kuanzia darasa la kwanza. Wapo japo wa nursery hapa ambao wana uwezo wa kutamka maneno na kuanza kuongea, lakini umri ambao tunakusudia sana darasa la kwanza mpaka la tatu kwa masomo ya bure kabisa mtoto anasoma.
Unadhani mwitikio wa wazazi ukoje sasa kuwaleta watoto wao?
Kimsingi tumefanya, kwa mfano kama tulipokuwa hapa Makurumla, tumefanya kazi kubwa sana wakati tumeingia tangu kipindi hicho mwezi wa 6 mpaka sasa. Tumetembea nyumba hadi nyumba kwa kushirikiana na viongozi wa kata, kwa maana tulikuwa tunahamasisha. Kwa hiyo mwitikio upo, lakini uko slow sana kulingana na hali ambayo iliyopo. Sasa hatujui changamoto ni watoto kulingana na usafiri hatuna au na vitu vingine, lakini tumejitahidi kadiri ya uwezo katika kuwafikia wazazi nyumba hadi nyumba. Ndio maana umeona tumezindua nyimbo, lengo letu ni kutembea Tanzania nzima katika swala zima 2017 2018 katika kuhamasisha. Uzuri wa elimu hii ni kwamba mzazi ana uwezo wa kuiwekeza hata akiwa nyumbani kwake, kwa maana kwamba ni kununua vifaa vile vya ngamizi na kumtafuta mwalimu ambaye anaweza kumfundisha mtoto kwa syllabus ya serikali akafanya kazi vizuri.
sasa wito wako kwa wazazi ambao mimi naamini ambao hawaifahamu hii elimu ambayo inatolewa hapa ni upi?
Ni kama vile waandishi wa habari kuwepo hapa, mimi wito wangu ni kwamba mueleze wazazi na walezi kwamba elimu hiyo akiiweka katika watoto wao inawasaidia zaidi kuja kujikwamua katika maisha ya fani na pia maisha ya kielimu, kwa sababu elimu yote wanaisoma iko katika ngamizi kwa kuingia katika mitandao, lakini wanatumia tofauti. Wito ni waje katika vituo vyetu, elimu hii inafundishwa bure kabisa.
Labda mahusiano yenu ya kituo chenu na serikali ukoje?
Imezoeleka kwa.
Kwa sababu unajua vituo kama hivi kuna taasisi ambazo zinasimamia, kwa mfano kama COSTECH, kuna watu wa kutoka TCRA. Labda nyinyi kama kituo mna mahusiano gani? Kwa sababu tunajua issue ya TEHAMA iko serious kidogo.
Ya, mahusiano yapo makubwa zaidi kwa sababu nakumbuka mwaka 2012 tulifanya maonyesho makubwa sana ya TEHAMA. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nafanya uigizaji pale Mapinduzi na Mtinda, na baadhi ya waandishi wa habari wengi waliweza kuhudhuria na wanajua. Tulifanya maonyesho na tukaonyesha namna gani watoto wanaweza kufundishwa na kufanya tamasha hilo kwa TCRA. Kwa hiyo wanajua nini ambacho mzee wa TEHAMA anafanya. Kwa hiyo mahusiano makubwa, na bahati nzuri kwamba serikali iko na mimi bega kwa bega, kwa sababu wananipa support kubwa ya kuniruhusu kufanya mambo haya.
Labda mtu pengine anaweza kajiuliza kama kituo cha TEHAMA na umekuwepo wewe kwa muda mrefu, au kuna mafanikio yote ambayo umeona labda kuna watoto umeshazalisha wa kipindi cha nyuma, saizi at least wako wamegundua kitu au wako vizuri kwenye masuala ya TEHAMA?
Kulingana na utaratibu wa silabasi za elimu yetu ya Tanzania, watoto mara nyingi wanafuata utaratibu wa silabasi za Tanzania. Kwa hiyo ninavyozungumza, kuanzia nilipokuwa Mapinduzi mpaka sasa, nimegundua kwamba watoto wangu ambao nimewalea wengi wao wamemaliza, mwingine wamemaliza mwaka jana form 4 na wengine wamemaliza mwaka huu form 4. Kwa hiyo nawaombea tu Mungu kuendelea na hiyo elimu yao ya TEHAMA, watafika mbali kwa sababu performance zao nimeziona na uwezo wao nimeuona kwamba bado endelea na elimu ya juu vizuri. Na mambo mawili, kuna mzazi na mlezi. Mzazi mara nyingi huwa anapenda mtoto wake afaulu vile anavyotaka, lakini mlezi pia naye anapenda hivyo hivyo. Lakini sasa mkufunzi naye ana utaratibu wake. Sisi kama wakufunzi hatuwezi tukatengeneza utaratibu, tunahitaji mashindano kama haya hayaweze kuwepo mara kwa mara. Ndio maana tunawaita muweze kuona. Kwa nyinyi ndio mnaweza kuwa majaji kwamba hawa wanajua au hawajui, lakini sisi tuna 100% kwamba mtoto anapofundishwa TEHAMA anakuwa ni mtoto mwelevu mzuri tu kupitia masomo yote ambayo anayaona.
Bado hujajibu swali.
Swali ni tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa kwa 100%.
Mmefanikiwa kufaulisha kwa asilimia ngapi?
Ndio maana nikakwambia hata ukiweza kuuliza vijana wangu, wewe ndio unaweza kuwa jaji, lakini mimi naona ni asilimia.